Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ngapi kwa ngapi?
Ni kwamba kama mnavyofahamu huyu Asemahle yeye alikwenda 78.6, hali kadhalika mpinzani wake naye alikwenda 78.4. Kwa hiyo wamezidiana vipointi kiuhalisia, moja kwa moja Mwabulambo fight ipo kesho, fight ipo, zinapigwa hao.
Asante sana. Tomorrow the fight is there. Face off, my man. Let's see who's scared and who's not. Mwamba amemwangalia, ameshika kiutu uzima, anamwambia wewe mtoto umetusumbua sana, kesho mimi nitakuwa. Asemahle anamwambia we, you don't know me. I eat you for dinner. Hey, kesho nitakuwa ni balaa. Tayari wamesha face off vizuri kabisa. Twende na mawili matano, ananyanyua kwanza mikono juu kuonyesha pambano lipo. Makofi mengi sana kwao. Ili pambano lipo kama kawaida. Asante sana, picha nyingi, safi kabisa. Kabla hujaondoka kwanza, Mwamba huyu bwana kashatunyanyasa sana, kashatubonda sana. Leo hii unaenda kupewa wewe mvinje huu. Wewe unasemaje? Unaushusha mnazi au mnazi utakushusha wewe?
Tunashusha mnazi.
Raundi ya ngapi?
Ikiwezekana hata wa kwanza tu tunamshusha.
Hey, Asemahle WELLEM, your opponent is saying that you are going down in the first round tomorrow. He will fight you and beat you up in the first round knockout. What do you have to say?
No, he's just a kid. He can say whatever he wants to say. This is a little boy. There's levels in boxing.
Asemahle anasema huyu mtoto mdogo kesho anamchapa mapema. Anasema kwenye ngumi kuna level, kuna level ya kawaida, master na sokosugi. Yeye sokosugi sasa. Huyu hana lolote. Anakuambia kesho anakubonda na wewe mapema.
Tukutane kesho. Oya Watanzania, tulipende kuambia kesho mjitokeze kwa wingi, sababu unakuja kurejesha heshima iliyokuwa imepotea. Na nipende kuambia wale walikuwa wamepata mistake hapo nyuma kidogo, watazame pambano la kesho kwamba tunampigeje huyu jamaa.
Jamani, makofi mengi sana kwao. Kesho pambano lipo, tuweze kuona shughuli. Good one. Tunasonga mbele kama kawaida, tunaendelea katika pambano la wapenda sana wa Tanzania na amefurahi kuwepo hapa katika knockout ya mama. Mabondia wanaopigana siku ya kesho ndio hao hapa. Nikuulize Anthony Ruta, walipima uzito kiasi gani? What did they weigh these two boxers in the morning?
Ni kwamba hawa wote walikuwa kwenye weight sawa, kitaalam tunasema super featherweight kilo 58. Bwanga alikuwa na 58.9, hali kadhalika na mpinzani wake alikuwa na 58.7 Mwabulambo.
Sawa sawa. Okay, I hear that the weigh in went well and all they made the weights and tomorrow we have this bout. Kwa hiyo promoter, tuinue mikono yao juu kuonyesha kwamba kwanza face off, njooni mbele, come and face each other off. Face off your opponent. Look at him in the eyes. Tell him that you're going to do bad things to him tomorrow. Bwanga naye anamwangalia, anambia wewe unijui. Hey, huo mustache nitaubadilisha huo kama wa mita, anambia utajua mimi kesho nitakuchapa wewe mpaka ukome. Asante sana, picha zishapigwa. Good one, good one. Yes, you've seen your opponent. What do you have to tell him?
Gurpreet Singh.
बोल रहा है मेरा अपना opponent क्या बोलेगा कि क्या तेरा।
भाई ध्यान रखियो अपना, ठीक है, तगड़ा होकर खेलियो मेरे साथ।
He's saying, well play and be careful with me because I am a sharp shooter.
Hey, hiyo sharpshooter si mmeshaelewa? Anamwambia Mwamba yeye sharpshooter kesho atamng'oa kidevu. Mwamba huyo hapo umeambiwa kesho kidevu kinang'olewa. Wewe unasemaje?
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, pia kuishukuru Mafia Boxing kwa nafasi ya kipekee. Naenda kucheza na mwali wetu hapa kama mnavyomuona. Yeah. Mwali wetu mmemuona mweupe tu, yani huyu mweupe asubuhi. Kikubwa tu kwamba fika pale Superdome Masaki, inshallah. Kesho naenda kucheza na kuna knockout ya mama pale. Aisee, bwana huyu lazima nimpige akae, yani huyu amalize.
He's saying that he's going to pay.
Aha. Ngoja, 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 ngoja. Bwana Baba Usa, nawashukuru sana. Huyu bwana Mbwiga kumwacha chini mngekuwa mmenitukanisha. Mzee mwenzangu upo?
Nipo mwanangu.
Karibu, karibu.
Sogea hapa karibu. Second hiyo ameshika vitu vya bondia wake Majia. Tunaenda kwanza. Boxer mmoja ametokea all the way from Ghana.
Ametoka Ghana kuja kupambana Tanzania, amekuja kukutana na chuma chetu ambaye ni Fadhili Majiha. Kwa sasa Mapendo Njau, naomba nieleze asubuhi utaratibu ulienda vipi kwenye kupima uzito ulikuwa vipi na pambano lipo?
Sawa.
Pambano lipo, hawa wamepata bantamweight.
Safi sana.
Pambano lipo. Sasa
Basi kama ni hivyo, I've been told that you've made weight, so the bout is going to be there tomorrow. It is time for the two of you to face off. Haya, Majiha, chuma hicho hapo.
Bwana, taarifa ni kwamba hii ni vita ya mataifa Tanzania na Ghana.
Hiyo. Haya, angalia nini, angalia nini, angalia nini.
Sasa face off.
Face your opponent to see if you're ready to fight him tomorrow. Zembwela, kama wanasema nini hapo?
Ama kila kiangalia mabwana, kwa kweli vidali vyao vina afya tofauti mimi na wewe.
Vidali vina
Na hawa katika mapambano ambayo naamini kila mmoja atalitetea taifa lake ni hawa, na kutachimbika.
Wawili. Hatari.
Kutachimbika. Wote wako vizuri. Wako vizuri, ila naona kabisa.
Hamna wanipaki hapo, six pack tu. Hamna wanipaki kama zetu hapo. Hapo ni six pack. Hii mpaka imekuwa kama 12.
Mimi na wewe kaa tumedondoka hivi.
Tunyanyua mikono juu kuonyesha pambano hili lipo, makofi mengi sana kwao.
Pambano lipo.
Been here, and what do you have to say to the people who have come out to see you for the face off and tomorrow for the bout?
Well, this is my first time coming to Tanzania, and the people are amazing. I thank you. I love it. I love the atmosphere around. But tomorrow is going to be a fireworks for me.
Wandengereko wenzangu, huyu bwana anasema hii ni mara yake ya kwanza kuja Tanzania. Ndugu zangu wa Kigogo Sambusa, na anasema kabisa yeye anapenda na utawaka moto.
Sawa, kabla tujaenda huko.
Ndio twende.
You've seen your opponent. Have you seen him fight before on YouTube or anywhere else? And what are you going to do to him tomorrow?
Tomorrow is a different opponent for him, and he's also a different opponent for me. I'm ready for him tomorrow. I'm sure that he's also ready for me, and I'm prepared for him.
Knockout or points?
Whatever be the case, I'm here for the ring.
Amesema whatever be the case, hapo kuelezea mimi sijui, labda Zembwela utaweza maneno hayo. Lakini cha msingi kasema atashinda. Amesema whatever be the case kwa Kiswahili sasa hapo. Mnashauriana na Mbwiga.
Hey.
Kasema whatever be the case. Sasa kwa Kiswahili hiyo.
Vyovyote itakavyokuwa tu. Kama mbwai na iwe mbwai kwa kinyumbani Kigogo Sambusa.
Aha, hata bwana atammaliza. Chuma unacho upande wako.
Kama mbwai na iwe mbwai. Bwana chuma ninacho. Umemsikia huyu bwana, njoo sogea huko.
Ndio.
Kaongea Kiingereza na nini, mimi ninavyojua lugha haipigani, yanayopigana mazoezi na ufundi. Unamwambia nini?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili napenda kushukuru management yangu HB Sadeki, na napenda kushukuru Mafia Boxing Promotion kwa kunipa Mgana. Huyu atakuwa Mgana wa pili. Wa kwanza namba moja kwao nilimpiga hapo hapo Zedomo. Sisi ndio tumeuzindua ukumbi na tunarudisha heshima Tanzania. Huyu asumbui, afu mtoto mdogo sana. Mimi ndo Fadhili Majiha Kiepe Nyani Mfupa Soko aka Kipai. Yuko vizuri wanangu sana.
Okay, he's saying that ngoja tumwambie.
Kuna haja ya nani amsaidie? Msaidie asije akaona.
He's saying that he's glad he's getting his second Ghanaian boxer because the first one he did him so wrong, he beat him so bad at the Dome.
Ndio.
So you'll be the second one to get the same kind of beating as the one that is going to die.
And you are going to die. Malizia na hiyo.
And he said is you are going to die. Yes.
Yes, good.
Okay, ana neno.
Can I say something? The first guy he beat, he didn't beat him. It was a gift for him because he's a homeboy. This time I'm here to correct that mistake. I'm here to judge it myself. I'm not leaving it for the judges.
Bwana, Mgana anapiga biti anasema huyu bwana kumpiga yule Mgana wa kwanza alipewa kama zawadi tu kwa sababu yeye ni mtoto wa nyumbani. Yeye amekuja kurekebisha. Bwana, unajua hii lugha inapanda. Watu wanaona hii lugha kama vile ngumu.
Kumbe inateleza. Hebu ngoja kwanza.
Endelea naye, mimi nishachoka bwana.
Sasa kuna kitu alikuwa anasema, majina yako ni nani umemwambia? Ile nini mnyani?
Fadhili Majiha Mfupa Soko aka Kiepe Nyani. Imeisha hiyo.
Aya, mwambie sasa kwa Kiingereza hiyo.
Nani? Mimi naongea na Mbwiga huku, sikiliza Mbwiga.
Anyway, he's saying his name is
Aha. Na ukawatia mama. Aha.
Asante sana DJ.
Kadabra ukimwona utasema vile anaimba hip hop eh?
Yuko wapi? Ndio huyo.
Ndio huyo hapo uko naye. Alafu unamcheki huku. Mwamba ametoka na style ya Malcolm X. Sio mchezo. Hivyo ndio inavyotakiwa. All the way from Uganda.
Kutoka Uganda.
Kutoka Uganda.
Ni Jose Chameleone.
Kaka yake.
Okay. Blaza yake, Kadabla njoo.
Chief. Njoni mbele hapa, sogeni mbele. You can take off your t-shirt because tomorrow we want to see if you are one pack or six packer.
Sema. Sema sasa wasiwasi.
Hey.
Kadabla naye
Hey.
ipo hapo huyu.
Papu. Papu.
Sina na mganda ubage hapa, sio tulambie lips kesho.
Tutajua.
Sogea hapo.
Anthony Ruta, tupe maelezo. Baada ya kupima uzito, walipiga weight ilikuwa ngapi kwa ngapi?
Bwana, hapa kama unavyoona Kadabla amepata 71, lakini mwenzie amepata 71.3.
Ndio. Aha.
Mchezo upo, zinapigwa kesho. Hii mikanda yake alitoka na Uganda, nadhani kesho mtaona kazi inafanyikaje.
Asante sana, makofi mengi sana kwao.
Pambano lipo.
Okay, now please, Kiswahili kinapanda kidogo kidogo. Njoo mbele mwangalie mwenzako uone kama anakutisha au wewe wamtisha. Face off. Kamtolea miwani kwanza. Anaambia unaona ile afro yangu kama nagombania huru, kesho utajua mimi nitakufanya nini wewe. Naambia mwenyewe na afro.
Kwa utulivu kabisa Kadabla, hamna tabu, kwa utulivu kabisa.
Kampa busu.
Ode ode.
Kampa busu.
Safi.
Safi kabisa.
Safi sana.
Haya, tunyanyua mikono yao juu kuonyesha pambano lipo kama kawaida. Hatari sana, wananyanyua mikono juu, pambano lipo, makofi mengi sana kwao jamani. Zembwela, unaanza wewe, nianze mimi huku.
Mimi bwana, mimi niko Tanzania, mimi nataka tabu ya kujingata ulimi, wewe kaa Uganda huko.
Ndio. Ah, bana wewe. Haya, twende kazi.
Mimi mambo ya tabu, oya. Ndo.
Pia
Sasa mwenzio umemwona mabegani?
nimemwona mtoto kautaka, mtoto wa Kiuganda, mtoto kautaka, nimemuona.
Umeona mabegani? Anaurudi navyo Uganda?
Itishi oa maisha ukweli, oa machizi oa na chandala na mikanda yake. Unajua sasa tuchekeshi, hatuuzi meno, unajua maisha kweli. Muonekano utamponza. Afu msiongee sana wewe.
Bwana, kama ulivyosikia wasiwasi upande wangu, kwanza bondi wangu hivi ninavyokuambia niko naye hapa. Kaanza na kahawa.
Ndio
Wakati anakuja hapa changamke kidogo.
kidogo.
Anakwambia yeye haongei sana. Huyo bwana hivyo alivyoviweka mabegani ataviacha hapa mpaka raba atasahau.
Tutavandaa. Ah, my friend, he's saying that ile mtoto kautaka is like you are a baby and you wanted it and he's going to give it to you. And that thing is going to give to you. You are going to leave this belt here and your shoes too. And you are going back to Uganda barefooted. That is what he said.
Okay, I want to thank everyone who Mafia Boxing Promotion for this opportunity. Yeah, I'm all the way from Uganda, the part of Africa. I'm here to entertaining, to show you good boxing. Tanzania, Uganda, tuko pamoja.
Yeah.
Tanzania na Uganda tuko pamoja. East African community. Sisi kwa sisi, huyu atalia mama nyabo. Jamani, sio mchezo, sisi kwa sisi. Huyu atalia mama nyabo. Kutoka Uganda, the part of Africa, nobody say.
Asante sana.
Sitaki kuongea mambo mingi. Kesho huyu atalia mama nyabo. Kiswahili mimi nakijua.
Atalia nini mama nini?
Mama Nyabo.
Atalia mama nyabo huyo.
Babu, umesikia alichomwambia?
Hii Mama Nyabo nafikiri itakuwa mama yangu.
Ndio mama Nyabu. Hiyo.
Bwana, wasiwasi.
Now.
Wanyanyua mikono juu watupishe hapa bwana.
Haya, wananyanyua mikono juu.
Tuendelee na shughuli yetu kama kawaida. Makofi sana kwao.
Promota, pambano lipo, makofi mengi.
Tutaangalia kesho nani atalia Mama Nyabo.
Mama Nyabu.
Shukrani sana.
Asante sana, tunasonga mbele.
Asanteni sana, shukrani sana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.